Ni mkutano wa kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi toka mwaka 2020 hadi mwaka 2022 kwa wananchi wa kata ya Mfaranyaki manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo diwani wa kata hiyo Hajra Kalinga amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan imetekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya elimu, huku akishukuru serikali kwa mradi wa barabara za lami utakaoanza utekelezaji wake hivi karibuni.
Katika nyanja za elimu, kata ya Mfaranyaki imetekeleza miradi ifuatayo. Nikianza na shule ya sekondari. Kata ya Mfaranyaki ilipata madarasa 5 na maabara 2. Miradi ya ujenzi wa madarasa tulipata milioni 40, madarasa 2 ya sekondari kwa fedha ya EP4R. Ujenzi wa madarasa 2 tena ya kata Mfaranyaki ambayo tulipata fedha kutoka serikali kuu ambayo ni COVID ni milioni 40, lakini nguvu ambayo ilitumika kwenye kata ni 600,000, hivyo kufanya jumla ya milioni 40 na 600,000. Ujenzi wa darasa moja la shule ya msingi ya shule ya sekondari Mfaranyaki ni nguvu ya wananchi, ambapo kulikuwa na shilingi milioni 2 na 300,000. Halmashauri ikatupatia milioni 12 na 500,000 ambayo kufanya jumla ya milioni 14 na 800,000. Ukarabati wa maabara vyumba 2 vya shule ya sekondari Mfaranyaki tulipatiwa milioni 30. Hivyo kufanya hesabu ya jumla kwenye kata peke yake ya sekondari ni milioni 124 na 900,000. Katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kata ya Mfaranyaki ilipata darasa moja shule ya Misufini B na matundu ya vyoo 10 ambapo ilikuwa ni changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya msingi Misufini ukamilishaji wa darasa moja ambapo tulipata milioni 12 na 500,000, kufanya jumla yote ni milioni 18,816,000. Ya wananchi unapata milioni 19,796. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha ufanyaji kazi wa serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Diwani kata ya Mfaranyaki, jumla ya vikundi 27 vimepatiwa mikopo na mikopo wa halmashauri ambapo wanufaika walikuwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Unaokuja kata ya Mfaranyaki itapata bahati ya kutengenezewa barabara zake kwa kiwango cha lami kutoka World Bank, mradi wa benki kupitia mradi wake wa TACTIC. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tulipo hii barabara ipo katika mpango wa kupata lami. Lami ambayo inatoka hapa Kombamia mpaka City Road. Lakini si hapo tu, kuna hii barabara inayopandisha pia inapata lami. Hii inayoingia hapa pia inapata lami. Barabara ya Chimboni inakwenda kupata lami. Barabara ya Kisiwa na Mshaba inakwenda kupatiwa lami na taa zake kwa kiwango cha hali ya juu.
Katika hatua nyingine, Hajra Kalinga amesema pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hicho bado kuna changamoto.
Upande wa afya, kata ya Mfaranyaki haina kituo cha afya wala zahanati. Wananchi wa kata ya Mfaranyaki wanapatiwa huduma katika hospitali yetu ya wilaya ya Mji Mwema, lakini pia huduma ya mama na watoto kwa maana ya kliniki watoto inatolewa katika ofisi ya Mfaranyaki.
Hamisi Abdalla Ali ni mwenyekiti wa CCM manispaa ya Songea, anasema suala la huduma za afya ni moja kati ya vipaumbele vya chama hicho, na hapa anaagiza kutengwa eneo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ili ujenzi uanze mara moja.
Hawana zahanati. Sasa Mheshimiwa Kalinga, mimi nikueleze mbele ya mstahiki meya, tafuta kiwanja tukuletee fedha tukujengee zahanati. Mimi siwezi kukubali ninakokaa mimi niwe karibu na maeneo ya huduma za afya, wanakokaa walionilea wanapata tabu. Hapana. Wewe tafuta kiwanja na mstahiki meya, kiwanja kikipatikana wewe uhakikishe na mbunge wetu tunaleta fedha, Mfaranyaki inapata zahanati ya kwanza.
Kwa upande wake, meya wa manispaa ya Songea Michael Mbano amewataka wakazi wa manispaa ya Songea kujiandaa kuhesabiwa wakati wa sensa ya watu na makazi.
Nitoe wito kwa wananchi wote wa manispaa ya Songea kupitia jukwaa hii kujiandaa kwa maendeleo makubwa ambayo yanakuja, yameletwa na Mheshimiwa Mbunge Dr. Ndumbaro na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwapigie makofi.
Naomba nitumie fursa hii kuwaomba wale wote ambao kwa namna moja au namna nyingine, aidha vikao havikuwateua, Na wale ambao walishapata bahati ya kuteuliwa lakini kwa bahati mbaya kura hazikutosha, niwaombe wana CCM, uchaguzi huu usitugawe.
Napenda kuhakikishia wananchi wa kata ya Mfaranyaki hamkukosea wala hamkuchola kumpa kura Dr. Damas Daniel Ndumbaro. Hivyo basi, leo hii diwani atawaeleza nini amekifanya na nini anachotarajia kukifanya ndani ya kata ya Mfaranyaki. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kata yetu inabadilika, kata yetu inakuwa katika nyanja mbalimbali, hasa uchumi wa kata ya Mfaranyaki. Naomba niwaambie wenye macho mbili, tazama. Mwezi uliopita na mwezi huu ukiangalia tu mazingira yao utajua sasa uchumi wa Mfaranyaki unakwenda kukua. Hiyo yote ni kazi ya CCM.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shekhani Mzaina.